Karibu kwenye eNewz ya East Africa TV. Your girl February Omari niko hapa mshikaji wangu kukuletea taarifa zote za kiburudani popote pale ambapo zimetokea, unazipata kupitia Tinga na pamoja kwa vijana East Africa TV kwenye eNewz. Kama ndo kwanza una join, haujachelewa mshikaji wangu, kwa sababu bado hatujaanza na kubwa kuliko hata moja. Mimi naitwa February Omari, endelea kunicheki kupitia Instagram, Facebook na TikTok, kote natumia jina hilo hilo February Omari, just holla at me there. Afu mwisho wa siku tupeane michongo kama kawa. Sasa miongoni mwa kubwa kuliko ambazo tuko nazo leo kupitia eNewz ya East Africa TV ni pamoja na Sophia Momodu amefungua kesi ya madai dhidi ya Davido. Nini kipo nyuma yake? Kwa nini kesi hii imefunguliwa? Make sure unakaa hapo kwa sababu tupo na full package ya hiyo story. Na kubwa kuliko nyingine ambayo tuko nayo ni Demi Lovato na Keke wanasema tulipitia magumu tukiwa watoto. Hasa magumu gani walipitia? Hawa ni masuperstar kitambo tangu enzi za Disney Channels na vitu kama hivyo hapo. Sasa walipitia kitu gani? Make sure unakaa hapo, sisi tuna full story, tuna full package ya hiyo taarifa. Na kubwa kuliko nyingine kuhusu Demi Lovato ni amefunguka kufananishwa na Selena Gomez. Ilikuwaje na walimfananisha wapi? Kitu gani hasa ambacho alikuwa anafananishwa? Je, iliwahi kumkata na vitu vingine kama hivyo hapo. Tupo na full package ya hiyo story kwenye eNewz. Na Real Youth rapper anaitwa Real Youth Vat, yeye amesema atarudisha tena almasi yake kwenye paji la uso. Tunajua alikuwa nayo na kuna kipindi tukawa tuione. Nini kilipelekea ikatoka pale na plan ya kuirudisha ikoje? Tupo na full package ya hiyo story kwenye eNewz hapa hapa. Lakini pia tutafunga na story kubwa kuliko ambayo unaipata hapa hapa kumhusu Angelina Jolie. Hivi unajua kwamba hajawahi kuingia kwenye mahusiano kwa muda mrefu tangu aachane na mumewe Brad Pitt? Nini kimepelekea akae hivyo single? Nini ambacho kimefanya aweze kusustain mazingira ya usingle na vitu kama hivyo hapo? Tupo na full package ya story kuhusiana na Angelina Jolie kwenye eNewz ya East Africa TV. Stay there you are. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, kama ndo kwanza una join, hii ni East Africa TV. eNewz ndo iko hewani kama kawa, na ndo kwanza tunaanza na kubwa kuliko ya kwanza, ambapo Sophia Momodu amefungua kesi ya madai dhidi ya Davido. Sasa huyu Sophia Momodu kupitia wakili wake anaitwa Bella Chukwu ameripotiwa kufungua kesi dhidi ya Davido akidai fidia ya kiasi cha naira bilioni 1. Calculate mwenyewe kibongobongo ni bei gani, sema ni pesa ndefu sana, pamoja na kuomba msamaha hadharani. Hasa ilikuwaje? Hii ni kwa mujibu wa nyaraka ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kesi hiyo ambayo ilifunguliwa Februari 24, 2026 ikimtuhumu Davido kwa makosa ya udhalilishaji kwa maana ya cyberbullying, lakini pia kashfa, unyanyasaji na madai ya kutoa vitisho vya maisha kutoka kwake kuelekea kwa wakili anaitwa Bella Chukwu. Sasa Sophia Momodu kaona isiwe tabu, lazima tufungue kesi. Sasa mbali na madai ya fedha, kesi hiyo pia inadaiwa kuomba kufutwa hadharani kwa kauli ambazo zinadaiwa kuwa za kashfa ambazo zilichapishwa na kwenye mitandao ya kijamii ya Davido, lakini pia kuombwa msamaha hadharani, ambapo amri ya mahakama inayomzuia msanii huyo pamoja na washirika wake kuendelea na vitendo vya unyanyasaji dhidi ya wakili huyo na familia yake kwa ujumla. So inatakiwa Davido aombe msamaha hadharani. Lakini pia kama ulikuwa hujui, sakata hili limekuja mara baada ya ukosoaji wa hivi karibuni wa Davido mtandaoni dhidi ya wakili huyo anaitwa Bella Chukwu, kwa maana kwamba yeye aliingia kwenye mitandao ya kijamii akakosoa kazi ya Bella kuhusiana na mwenendo wake wakati wa maswali ya upande wa pili, kwa maana cross examination. Sasa mahakamani, katika kesi ya ulezi wa binti yake Imadi ndio chanzo kimekuwa hapo. Nakumbuka tulikupa story kuhusiana na Sophia Momodu na mwanae Imadi, ambapo alisema kwamba Davido halei mtoto hata kidogo. Akasema kwamba ambaye anajihusisha na malezi ya Imadi ni babu yake, kwa maana kwamba baba yake Davido ashai kumlipia ada Imade au vibane. Huku na huku, huku na huku tuko na Davido amempatia zawadi ya gari huyu binti yake. Sasa sijajua kitu gani hasa ambacho kinaendelea kingine, lakini story kubwa kuhusu Davido na huyu Sophia Momodu ni hii ya kumdhihaki wakili wa Sophia Momodu Bella Chukwu. Inadaiwa kuwa mvutano huo pia uliongezeka mara baada ya Davido kuonyesha kutoridhishwa kwake na namna mwenendo wa kesi ulivyokuwa ukiendeshwa mahakamani kupitia mitandao ya kijamii. Sasa muda mfupi baadaye Bella Chukwu na kampuni yake walieleza wasiwasi kuhusu usalama wao, kwa maana kwamba waliona Davido anatishia maisha yao, na wakihusisha hali hiyo na maoni yaliyochapishwa kupitia mitandao ya kijamii na kusema kwamba pengine lolote linaweza kutokea kwenye maisha yetu kwa sababu ya vitisho ambavyo Davido na washikaji zake wanazidi kuviendeleza kupitia mitandao ya kijamii. Mbali na kufungua kesi hiyo, timu ya kisheria pia inadaiwa kuwasilisha malalamiko kwa Inspector General wa polisi wakidai udhalilishaji wa mitandaoni na kuomba hatua rasmi zichukuliwe. Ushanielewa? So sijajua itakuwaje kwa sababu ni kesi dhidi ya mwanasheria lakini na msanii, au vipi? Mwanasheria kamshtaki msanii kwa maana kwamba wewe unanidhihaki kupitia mitandao ya kijamii na unanitishia maisha. Alafu ex wa huyo msanii Sophia Momodu anahusika kwenye kuhakikisha baba watoto wake anakuwa Punished kupitia kitu ambacho amekifanya kupitia mitandao ya kijamii, udhalilishaji mitandaoni na mambo mengine kama hayo. So tusubiri tuone itakuwaje jipya likitokea kuhusiana na hili la Sofia Momodu, wakili wake Bella Chuku pamoja na Davido. Sisi tutakuletea kupitia eNewz za East Africa TV kama kawaida yetu, au vibana? Yes, kubwa kuliko ya pili kupitia eNewz za East Africa TV na muhusu Demi Lovato na Keke Palmer. Wao wanakuambia tulipitia magumu tukiwa watoto. Sasa kama mastaa waliokulia kwenye tasnia tangu utotoni, Demi Lovato pamoja na Keke Palmer wao wana mambo mengi ambayo yanafanana, japo si yote yalikuwa mazuri, au vibane. Wakizungumza kwenye podcast inaitwa Baby This is Keke Palmer, nyota hao waliowahi kung'ara kwenye Disney Channel na Nickelodeon walieleza changamoto walizokumbana nazo wakiwa vijana katika tasnia ya burudani. Sasa moja ya changamoto hizo ambazo walikumbana nazo ni pamoja na kujihisi wao ni tofauti na vijana wengine kwa sababu tu walikuwa wakishirikiana kwenye kazi zao kwa namna moja ama nyingine na watu wazima, au vibane, kwa maana kwamba wamefanya kazi masaa sawa na watu wazima, walikuwa ni watoto. Ushirikiano wao na watu wazima ulipelekea wao pia kufanya kazi saa za kazi sawa sawa na za watu wazima, au vibane, ambapo ikapelekea wao kuendelea kuwa karibu sana na watu wazima mpaka kujihusisha kwenye mahusiano na hao watu wazima, kwa sababu inasemekana wenzao ambao walikuwa umri sawa na wao walikuwa hawaelewi maisha walivyokuwa wakiishi. Kuna wengine walikuwa wanasema tayari washaingia kwenye utu uzima, even though ni watoto, kwa kujihusisha nao inakuwa ngumu kidogo, kwa kutafuta relief ya maisha ilibidi waendelee kujihusisha na watu wazima ambao walikuwa wakifanya kazi pamoja kipindi hicho, au vibana, kwa sababu wao walianza kuwa maarufu wakiwa watoto sana. Sasa mazungumzo yao yameibua mijadala mingi sana kuhusiana na pressure wanazopitia mastaa wa utotoni na umuhimu wa kuwa na mifumo bora ya msaada kwa vijana katika tasnia ya burudani. Tuna watoto pia wadogo ambao wanaigiza. Big shout out kwa Uncle Zumo na mkeo na yule binti yao. Wao binti yao yuko safe kwa sababu wakati mtoto yuko set, unaona wazazi wake wako set pia. Vipi kuhusiana na watoto ambao wao uangalizi wao ni hawa madirector, uangalizi wao ni hawa watu wazima ambao huwa wanaigiza nao. Big shout out pia kwa Kanumba the Great. Nakumbuka kipindi hicho kwenye Uncle JJ, wale madogo wao walikuwa safe kutokana na usimamizi mzuri wa mshikaji. Sasa vipi kwa hao ambao wanakosa usimamizi kwa namna moja ama nyingine, wanapitia vitu vingi. So ni vyema hata kama mzazi unaruhusu mwanao ajiengage kwenye masuala mazima ya burudani kama hivi, basi hakikisha usalama wake pia unakuwepo. Imagine akina Keke na Demi ilibidi wajihusishe tu na watu wazima kwa sababu ya kuhisi wao ni tofauti na vijana wenzao, kwa sababu ya wao tu kuendelea kuwa karibu na hawa watu wazima. All in all, tumewaona wamefanikiwa, wako pale na ni kioo cha jamii, vingi tunajifunza pia kupitia wao. So big shout out kwa Demi Lovato na Keke Palmer. And to the next one, kubwa kuliko inayofuata still na muhusu Demi Lovato, and this time around amefunguka kuhusiana na kufananishwa na Selena Gomez. Bana, Demi Lovato amefunguka pia kuhusiana na kulinganishwa na Selena Gomez pamoja na Miley Cyrus wakati wote watatu walikuwa nyota wa Disney Channel. Sasa akiongea kwenye podcast hii, Baby This is Keke Palmer, Lovato alisema kuwa alikuwa na changamoto kubwa kabisa ambazo alikuwa akikabiliana nazo ni pamoja na kulinganishwa ama kufananishwa na hao mastaa wenzake wawili Miley Cyrus pamoja na Selena Gomez. Sasa namnukuu anasema ilikuwa changamoto pale watu wanapokulinganisha na wengine, na kwa wakati ukiwa kijana unakuwa na insecurities, unaweza kuanza kujilinganisha na watu wengine, na akawa anatukumbusha vile ambavyo alikuwa anajisikia very insecure, kwa maana kwamba yeye kufananishwa na watu wengine wakihisi pengine wanataka kumpita ki career na vitu kama hivyo hapo. Sasa akaeleza pia mama yake alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye kuhakikisha huko kulinganishwa hakumharibii chochote, kwa maana kwamba alimfundisha somo kubwa sana kuhusiana na hiyo kitu ambayo anahisi alikuwa anakipitia back in those days. Na mama yake alisema hivi, kuna nafasi kwa kila mtu, huu si ushindani. So hiyo kauli Demi Lovato akaibeba na kusema kwamba nafasi yangu ipo, hata akija Selena Gomez, hata akija Miley Cyrus, lakini ya kwangu ipo. Na Lovato anasema falsafa hiyo ndio ambayo ilimsaidia kuvuka kipindi hicho kigumu, akisisitiza kuwa siku zote alikuwa akiwaunga mkono wenzake badala ya kuona kwamba hawa wanaweza kuwa washindani wangu wakanipita, ucelebrate wakanipita kikaria na vitu vingine kama hivyo. So big shout out kwa mama yake. Sasa kauli zake pia zimepokelewa vyema na mashabiki wengi wakimpongeza kwa ukomavu wake pamoja na ujumbe wa mshikamano badala ya ushindani miongoni mwa hawa wasanii, kwa maana kwamba alichagua kumsikiza bi mkubwa wake na akapita na ile kauli yake, kwa maana kwamba kuna nafasi kwa kila mtu, si ushindani. Afu mwisho wa siku katoboa na katusua. Kina Miley Cyrus na wao wametoboa kwa upande wao, lakini pia yeye kama ambavyo tunamuona this time around tunamwangalia na kumdiscuss kama hivi. So big shout out kwa Demi Lovato.
Kubwa kuliko kupitia eNewz inayofuata na muhusu rapper Lil Uzi Vert, ambapo anatarajia kurejesha tena almasi yake kwenye paji la uso. Alikuwa nayo na tulimshangaa kweli kwamba hii kawezaje kujitoboa kwenye paji la uso na kujiweka madini kama hayo, haofii pengine kukatwa shingo na vitu kama hivyo hapo. Sasa ilitolewa ile na huenda akairudisha tena almasi yake ya waridi aliyokuwa amepandikizwa kwenye paji la uso. Sasa katika mahojiano mapya na Dazed yaliyochapishwa March 3, rapa huyo alifichua kuwa bado analo jiwe hilo la takriban karati 11 na kwa sasa wanafanya maandalizi ya kutengeneza anchors mpya ili aweze kukaa kwa usalama zaidi kwenye hiyo dhahabu yake ikae kwa usalama zaidi kwenye paji lake la uso. Sasa msanii huyo anasema kwamba ana mpango wa kulirudisha hivi karibuni na kufafanua kuwa kwa sababu za bima almasi hiyo inahesabika rasmi kama pressing, na pia alieleza kuwa kampuni yake ya bima wakati huo ilikuwa ilitaka kusitisha huduma mara baada ya kuona swala la almasi hiyo, na inabidi aweleze kuwa si kujidhuru, kwa maana kwamba alitaka kusitisha bima yake kwa sababu walikuwa wanahisi atajidhuru kutokana na sehemu ilipokaa, lakini ikabidi waelezee kwamba hapa sio kujidhuru, huu ni urembo ambao niko nao, na akisisitiza kuwa anahitaji bima yake haraka ipate, then aipachike tena pale kwenye paji lake la uso. Kama ulikuwa hujui, kwa mara ya kwanza kabisa tunaona almasi ya waridi kwenye paji la uso la Lil Uzi Vert ilikuwa ni mwaka 2021 ambapo iliripotia kugharimu dola milioni 24 mara baada ya kulipia kwa miaka kadhaa. Sasa miezi michache baadaye alidai kwamba iling'olewa na ndio maana tulikuwa tuioni. Iling'olewa kidogo na shabiki wakati wa tamasha la Rolling Loud. Hiyo ndio ilikuwa chanzo sisi kutokuiona tena hiyo almasi yake, ingawaje baadaye alithibitisha kuwa bado anayo almasi yake, na sasa hivi mashabiki wanasubiri kuona je, kweli Pink Diamond itarejeshwa kwenye paji la Lil Uzi Vert. Ushawahi kufikiria urembo gani ambao unahisi utakuumiza, lakini kwa sababu tu unataka kuwa mrembo ama unataka kuonekana tofauti utafanya? Mimi kutoboa pua, I don't think kama nitakuja kuweza. No maana nusu.
You got the bag. Can I see that? This my man Booby, by the way. Say what's up, Booby. You wanna hold it? I've been getting some stuff mocked up just to see if I could, like, get like two anchors to hold it in my head. I'll come up with it soon and I'll put it back. And it's a piercing. They like tried to cut me off my insurance before from that. And I'm serious. I had to explain to them that it's not self-mutilation. I need my insurance.
Yes, tunafunga na Angelina Jolie. Hakuwa ama hajawahi kuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu tangu aachane na Brad Pitt aliyekuwa mume wake, au vibana, eh? Na walipokamilisha tu rasmi talaka yao Disemba 2024, kwa mujibu wa chanzo cha karibu kilichozungumza na jarida la People. Wao wanasema chanzo hicho kilisema kwa Jolie kwa kiasi kikubwa amekuwa akijikita kwenye malezi ya watoto wake tangu talaka hiyo na akilenga zaidi jukumu lake kama mama kuliko maisha ya kimahusiano. Sasa kwa kiasi kikubwa chanzo hicho kinasema kwa kiasi kikubwa amekuwa kama mama anayelea peke yake watoto wake tangu talaka, na hapo ndipo ameelekeza nguvu zake nyingi, kieleza chanzo hicho. Na taarifa hiyo pia imezua maoni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, huku mashabiki wengine wakimwambia kwamba it's nice to take a break, chukua zako break, sio lazima ukaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, na wengine wakisema wakimpongeza kwa kuendelea kuweka familia yake mbele kuliko kitu kingine chochote. So tusubiri tuone itakuwaje. Je, anaweza kuingia kwenye mahusiano siku za hivi karibuni? Likitokea jipya kuhusiana na Angelina Jolie pengine na Brad Pitt, sisi tutalileta kupitia eNewz kama kawa. Bana, asante sana kuitizama eNewz siku ya leo. Tunakukubali sana mshikaji wetu kubwa kuliko nyingine za moto ni kesho time kama hii hapa. Hakikisha unawapa taarifa washikaji zako kwamba sisi tupo hapa Jumatatu mpaka Ijumaa kwa kuhakikisha unapata taarifa zote za burudani popote zinapotokea kupitia eNewz ya East Africa TV, tinga namba 1 kwa vijana with a girl February Omar. Nicheki kupitia Instagram, Facebook na TikTok kote natumia February Omar. Kwa niaba ya waliohusika kuikamilisha eNewz siku ya leo, sisi tunawapenda sana. Till next time, ciao ciao.